Maana yake ukifanya combination ya barabara za lami, barabara za changarawe na barabara za udongo, kuna safari kubwa tuliifanya ndani ya miaka 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Binafsi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuiwezesha wizara yetu kwenda kuwahudumia Watanzania huko walipo. Wasiofahamu, naomba niwaambie, kuna Watanzania wengine walikuwa hawawezi kusafiri kutoka sehemu moja au nyingine. Madaraja yalikatika kabisa, hali ilikuwa ni tete. Ndio maana kipindi hichi licha ya tuliimarisha madaraja makubwa takriban 99 katika maeneo yetu. Ukienda maeneo la Bahi pale utakuta baada ya Chipanga, ukienda maeneo ya Manyoni utakuta daraja, ukienda Kondoa utakuta madaraja, ukienda Mbarali utakuta madaraja, ukienda kule Kiteto utakuta madaraja. Kila kuna madaraja 99 makubwa, lakini madaraja takriban 135. Haya ni madaraja madogo madogo tumeyajenga kwa lengo ya kuwaunganisha wananchi. Kazi hii tuna kila sababu kumshukuru Mheshimiwa Rais sana kwa kuweza kuwaunganisha Watanzania ambao wengine huko nyuma walikata tamaa, mazao yalikuwa hayasafiri kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine. Ninafahamu bado tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa hali ya miaka 5 kwa hakika tumefanya kazi kubwa sana, na niwashukuru sana wataalamu wetu. Tumetumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaunganisha wananchi. Leo hii tumetumia madaraja yale mengine makubwa ya kawaida, tumetumia madaraja ya chuma kama tuliona, tumetumia madaraja ya mawe ambayo haya ukifika pale katika halmashauri ya Kigoma, eneo linaunganisha katika upande wa Uvinza na Kigoma DC. Ukiangalia teknolojia iliyotumika pale ambayo nadhani imetoka Belgium, tumeijenga pale, ni madaraja ya mfano, tena ni cost effective. Hongereni sana wataalamu wangu, na niwatake wataalamu wangu, kachukueni teknolojia ile ambayo madaraja yale niliyakagua mwenyewe, ambao wananchi wanaweza kutumia teknolojia rahisi na ni nzuri zaidi, ambao madaraja yale ni durable na cost yake ni nini. Fanyeni duplication katika maeneo mengine yenye changamoto kubwa. Leo hii hapa ninapozungumza, watu wa Kigoma wananifuatilia, wanajua jinsi gani wale wananchi pale siku ninafika wanashukuru serikali walivyokuwa wametenganishwa. Leo ukienda maeneo ya Mbarali ambao wananchi walikuwa wanahangaika pale, wanatumia gharama kubwa kusafirisha mizigo, leo hili daraja angalau watu wameimarishwa katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu wana TARURA, ndugu zangu wana TAMISEMI, hongereni sana kwa kazi hii kubwa iliyofanyika katika kuwahudumia wananchi. Katika hii kazi yote kwa pamoja tulivyofanya hizi kazi za barabara za udongo, japokuwa tumepata changamoto nyingi, mvua inaponyesha madaraja yanakatika, lakini hamkuchoka wataalamu, tulienda kupambana. Na kumbukeni kipindi cha juzi mvua kubwa imenyesha zaidi ya matarajio, imeharibu miundombinu, lakini kwa hakika kazi iliyofanyika ndani ya miaka 5 ni kazi kubwa. Na nishukuru sana, naomba niwaambie kazi hii kwa mfano, ukiachia yale madaraja tulitumia kwa kuondoa vikwazo, maeneo ya kuondoa vikwazo ambao mradi wa DFID umetusaidia sana katika eneo hilo, maeneo mengine tumeyabadilisha zaidi kabisa. Kwa mfano, katika mradi wetu ambao tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 600. Mradi huu unapatikana katika jiji la Dar es Salaam, zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300. Tumewekeza pale zaidi ya bilioni 600. Wananchi wa Dar es Salaam mwanzo walikuwa katika hali mbaya sana, haielezeki. Maeneo mengi jiji la Dar es Salaam lilikuwa katika hali mbaya, na wananchi wa Dar es Salaam ndio mashuhuda, wanaifahamu Dar es Salaam yao ilivyokuwa. Nenda huku bondeni Kunduchi huku, nenda kaangalie barabara ya Kilongawima mwanzo ilikuwaje. Tembelea sasa hivi barabara ya Kilongawima leo hii sasa hivi ikoje. Nenda maeneo ya Kinondoni, angalia barabara za viwandani kule hali ilikuwaje. Kutoka katika ilipokuwa kituo cha ITV kwenda kule nani Mikocheni kule nani, angalia hali ilikuwaje. Nenda maeneo ya makumbusho pale, wananchi waliokuwa wanaishi maeneo ya Bagamoyo walikuwa hawawezi kupanda daladala, lazima kwanza akunje suruali akanyage dimbwi ndio aingie katika daladala. Leo maeneo hayo yote yameshaweka matabaka ya lami. Nenda maeneo ya Buza ambayo hali ilikuwa mbaya, maeneo ya Buza ya Makangarawe yote mpaka Kiwalani, Bombom, Kijiwe Samli, kote hali imebadilika. Nenda maeneo ya Mchicha pale, ukitoka vetinari unapita pale nyuma unaenda mpaka hapa barabara ya Mchicha, nenda kaangalie hali ilivyobadilika.
Nenda maeneo ya Mbagala, eneo la Mbagala Kuu hapa kuunganisha na eneo la Twangoma kwenda Kibada, katikati kulikuwa na mto Mzinga. Wananchi walikuwa ilibidi watoke Kibada asafiri mpaka Kongowe kuja Mbagala Kuu. Dr. John Pombe Magufuli chini ya usimamizi wake tumejenga lile linaitwa daraja la Twangoma ambalo linaunganisha kutoka Mbagala Kuu hapa inaenda mpaka Kibada, na sasa hivi mpaka daladala zinatumia barabara. Piga makofi tafadhali. Hii ndiyo kazi. Watu wa Kijichi walikuwa maeneo yao hayatamaniki. Leo tembea mtandao wa Kijichi yote, maeneo yote Kijichi imebadilika. Jiji la Dar es Salaam limebadilika kwa hali ya juu, viunga vyote vimebadilika. Lakini katika Dar es Salaam hiyo ni barabara, lakini tumeimarisha ujenzi wa masoko. Ukienda soko la Makangalawe pale, nenda kaliangalia soko la Makangalawe, nenda kaliangalia soko la Kijichi, nenda kaliangalia soko la Mbagala Kuu. Angalia masoko yote yanayojengwa Dar es Salaam chini ya mradi huu wa shilingi bilioni 600. Ni kazi kubwa inaendelea kufanya. Sasa tunaendelea kuimarisha miundombinu. Kuna mito ambayo ilikuwa haipitiki. Sasa ujenzi wa mto Sinza, mto Ng'ombe, kazi kubwa inaendelea kule. Kwa lengo kubwa ni kwamba maji yote yaweze kusafiri kwenda katika mkondo unaokusudiwa, kuepuka mafuriko katika maeneo mbalimbali.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyuti Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.